69Media exclusive update.
Ni jana muona bwana, nilikuwa na ndugu zangu wasanii, baadhi ya wasanii wenzangu, tulikuwa kwenye kikao, kwa kikao Magomeni pale. Simu ilipigwa kwa Swebe Santana, ilipigwa simu tukiwa naye, ndio akapewa taarifa hiyo, sababu mtu aliyepiga simu ndio alikuwa yuko karibu na marehemu. Ndio Swebe akamwambia, jamani, kabla ya kikao kwanza kuna jambo limetokea. Ndio anatuambia bwana, mzee wetu hatuko naye tena. Kwa kweli wote tulifreeze, yani hata swala la kikao kwanza likafa kwa muda huo, kwa sababu kwetu sisi ni pigo kubwa sana kwa baba yetu, umeona, mzee wetu, kwa sababu sisi ni mzee wetu. Unaona, hasa mimi kwa upande wangu mimi hata sikuwa wahi kwanza kuonekana kwenye video mimi nazurura naye. Umeona bwana, kwenye kipindi hicho na dance yeye na Senga na Pembe wenyewe wanafanya comedian, huko kuna Pembe na Senga, kuna Mzee Mbwela na Swebe. Umeona bwana, huko utakuta Bistar na Kipemba, huku utamkuta nani, sio kipindi hicho tunafanya kazi zetu za mapromotion. Umeona bwana, sisi tuna dance, tunafanya comedy show, wenyewe wanafanya stand up comedy. Kwani ni muda wamenifundisha, kwanza wamenifundisha vitu vingi sana. Umeona bwana, kwenye sanaa hii. Kwa hiyo ni moja pigo kubwa sana kwangu mimi, sana sana sana, sio kidogo sana, sio kidogo sana.
Na kama ulibahatika kuzungumza naye siku za mwisho, mlizungumza nini na alikuwa akisemaje na hali yake ilikuwaje?
Kiusema kweli mimi kwa hapa katikati tulipoteza, unajua wenye kutafuta huku hivi, afu ukizingatia sana wajomba zetu au baba zetu wanakuwa na mara nyingi wanakuwa na crew ya, unaona kuna kazi zao binafsi wanafanya, na sisi vijana tuna vikazi vyetu binafsi tunafanya. Ikifika wakati wa kushirikiana kufanya kazi tunafanya. Kwa hapa katikati sikupata muda sana wa kuongea naye, ila Senga ndio tulikuwa tunaongea hivyo.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia na kinaishi kwenye moyo wako juu ya Mzee Senga? Juu ya Mzee Pembe sorry.
Najivunia vingi kama nilivyosema. Kwanza ni mzee ambaye ni mmoja ambaye alikuwa ananipa imani sana kwenye sanaa yangu. Umeona kipindi hicho, yani hamna mtu ananijua. Unaona bwana, alikuwa ananipa imani na kuniambia, kijana unaweza, jitume, fanya hivi, fanya hivi. Na kweli leo hii baadhi ya Watanzania na watu wengine duniani, Afrika wananijua. Umeona bwana. Kwa hiyo ninajivunia vitu vingi sana. Hekima yake, umeona busara yake, ambayo sisi ndio leo tuko hapa tunaendelea kuishi na kupitia sanaa hii ambayo tunaifanya.
Nini kilikuunganisha mpaka ukawa mtu wake wa karibu na umesema ndio ambaye alikusogeza kwenye sanaa?
Ni kazi, sisi tulikutana kwenye kazi, watu ilikuwa kuna crew, sisi tulikuwa tunafanya sanaa inaitwa Black Warriors. Umeona katika tukiitwa kwenye makampuni tunakutana na wenyewe wanachekesha, sisi tuna dance. Umeona bana. Umeona, lakini sisi dance yetu ilikuwa na wanangu wengi sana kama unavyomuona Kidevu cha Kuku, Mauno, Kicheche nini. Sisi tunafanya show yetu walikuwa wanaipenda kwa sababu sisi show yetu tulikuwa tunafanya show katuni. Umeona tunafanya show katuni. Kwa walikuwa wanapenda sana. Kina Zembwela walikuwa wanapenda sana. Show wadogo wanafanya show, lakini show ile sio ile show katuni, watu wanaenjoy. Kwa wadogo hawa wako vizuri.
Neno lako kuhusiana na huu msiba mzito ambao umeikumba tasnia ya kumpoteza mzee.
Mimi nasema tu kwa sababu alopangalo Mola si binadamu hatuwezi kulipangua, mbele yake nyuma yetu tu. Kikubwa tu ni kumuombea. Ni kumuombea mzee wetu ndio kikubwa, na hamna kingine kikubwa ni kumuombea.
Pole, pole sana kwa msiba.
Asante sana bwana. Shukrani.
69Media exclusive update.